Habari ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success. Na kitu ambacho ningependa kushare na wewe leo ndugu yangu ni sehemu ambazo unaweza ukawekeza pesa yako. Yaani pesa inahitaji ukaiwekeze sehemu fulani ili ile pesa isipotee. Kwa hiyo sehemu gani ambazo ukiwekeza ile pesa yako inaweza ile pesa yako ikazaa, yani ikaongezeka. Unaona? Kwa hiyo kuna sehemu ambazo ukiweka hiyo pesa yako inaweza ikaongezeka sana. Na ni possibility ndogo, yani uwezekano mdogo sana wa kupata hasara. Asilimia kubwa ni 99% unapata faida ukiwekeza katika sehemu hizi ambazo nitaenda kushare na wewe leo. Yeah. Bila kupoteza muda, ngoja kwanza tuanze. Sehemu ya kwanza ya kuwekeza pesa yako, wekeza katika swala zima la kilimo. Yeah. Kama ninavyojua siku zote jembe huwa halimtupi mkulima, yani unaweza ukalima, yani asilimia kubwa lazima utapata faida. Kwa hiyo ukiwekeza katika swala zima la kilimo, hata kama una mtaji mdogo unaweza ukaanza kilimo tu hata cha mboga mboga, unaona, cha nyanya, cha vitunguu labda nini. Yani hiyo itakusaidia, yani ukiwekeza pesa yako katika eneo la kilimo, hiyo itakusaidia pesa yako kukua, afa pesa yako itazaliana kwa muda mfupi, yani pesa yako itaongezeka kwa muda mfupi sana. Sababu labda chukulia umeanzisha kilimo, labda ulikuwa na mtaji, tuchukulie mfano labda ulianzisha kilimo labda cha nyanya ukiwa na mtaji labda 100,000. Unakuta ile nyanya ukija ukipanda baada ya labda miezi kadhaa, labda miezi miwili mitatu, ukaja ukavuna, ukaja ukauza labda mpaka 500,000 hata 1,000,000 inaweza ikafika. Kwa muda mchache sana pesa yako inakuwa imeshaongezeka kwa kiwango kikubwa sana, kwa hiyo unakuwa umepata faida kubwa sana. Na sehemu nyingine ambayo ningependa ndugu yangu ni share na wewe ambayo unaweza ukawekeza na ukapata faida, sehemu ya pili ni katika swala zima la kuwekeza katika asset ambayo ni nyumba. Yeah. Kuna watu ambao saizi unaweza kuwaona mtu amezeeka lakini bado anaendelea maisha yake anaendesha vizuri, sababu unakuta mtu alijenga nyumba. Ile nyumba amepangisha wapangaji. Kwa hiyo kila siku anapata pesa, au kila baada ya mwisho wa mwezi labda kila baada ya mwezi kadhaa anaingiza pesa. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo yani ndugu yangu ukiwekeza pesa yako, kama una pesa yako wekeza katika asset hizo hapo. Hiyo itakusaidia ni pesa yako isipotee na itaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama una pesa wekeza katika swala zima la nyumba. Jenga nyumba zako, pangisha watu. Unaona? Na pili, kama ambayo eneo la kwanza nimekuambia unaweza ukawa ufanya nini? Ukaanzisha kilimo. Plantation, ukaanzisha tu plantation eneo lolote, labda plantation ya mboga mboga, kitu chochote unaweza ukaanza kukalima ambacho unaona kina soko, ukikifanya kinaweza kukuletea faida. Kwa hiyo hizo ni asset ambazo ndugu yangu ukizifanya pesa yako haiwezi kupotea. Yaani hizo ni sehemu ambazo ukiwekeza pesa yako haiwezi kupotea. Kwa hiyo na sehemu nyingine ambayo ningependa kushare na wewe uwekeze pesa yako, wekeza katika swala zima la kununua mazao na kwenda kuyauza. Nadhani hapo naelewa. Mfano labda unaweza ukachukulia mfano mtu labda tuseme anaishi Dar es Salaam. Anaishi Dar es Salaam, mchele kule Dar es Salaam ni ghali sana. Kwa unakuta yeye akifanya uchunguzi akaelewa kusema nataka nilete labda bidhaa fulani mjini. Akaenda kuichukua kule, akaenda kuchukua kijijini au eneo ambao analima kwa bei ya chini, akaja akaiuza kwa bei ya juu. Hiyo itamsaidia kupata percentage yani ya faida ambayo itamsaidia yeye kuongeza kipato chake. Kwa hiyo unatakiwa yani kabla pesa yako haujaiwekeza sehemu yoyote, kwanza ndugu yangu, kitu ambacho napenda kukushare na wewe, unatakiwa ujue ile pesa yako unaiwekeza sehemu gani na ile sehemu itawezesheje ile pesa yako kuzaliana, yani kuongezeka. Kwa ndio hivyo yani, swala zima la biashara na swala zima la pesa ndio lipo hivyo. Kwa hiyo usifanye jambo, usikurupuke kufanya maamuzi biashara. Yeah. Ndio maana mimi mtu huwa kwa mwanzo mtu ananiambia sina mtaji, siwezi nikaanza kumshauri kusema ndugu yangu nenda kaanzishe biashara, kafungue duka, sijui kafanya nini. Sababu gani? Pesa siku zote inahitaji mizizi. Maanake ukianzisha duka, duka likagoma, Obvious utadondoka chini na utapotea, au mtaji ukaisha utapotea kabisa. Kwa hiyo pesa inahitaji nini? Mizizi. Kwa hiyo unatakiwa ijengee pesa mizizi au mifereji ya kuingizia wewe pesa. Kwa mifereji ambayo naongelea hapa ya kukuingizia pesa, simaanishi mifereji labda ya maji labda ya nini, ni mifereji, ni asset ndogo ndogo zile ambazo zitakuwa zinaweza kuingizia kipato. Ndipo ukifanya ile biashara, mfano labda biashara yako ikaja ikayumba, hautaweza kudondoka tena chini kuishiwa kila kitu. Kwa hiyo utaweza tena kusimama tena upya. Sababu gani? Zile asset, ile mifereji bado inakuletea maji kwako. Au tengeneza mizizi. Ndio maana hata mti wa bamboo tree wanakwambia ukiwa umetoka, yani ukiwa unaanza kuota, unaota unakuwa taratibu sana. Yani unakuwa taratibu. Kitu ambacho nakifanya ni mizizi, kuitanua mizizi iende mbali zaidi, kutafuta maji, kutafuta ni nutrient zile, ili utapofika labda baada ya miaka kadhaa mizizi imefika mbali, utakuja kuibuka tu, unaibuka na unakuwa mrefu kupita kiasi. Kwa ndugu yangu, tengeneza misingi ya pesa yako, na hizo ni sehemu, yani wekeza pesa yako katika sehemu ambazo ndugu yangu unaelewa na una idea nazo. Na kama sehemu kama hizi hapo, ukiwekeza pesa yako na kuhakikishia ndugu msikilizaji, utapata mafanikio makubwa sana. Na pili, kama una maoni yoyote, naomba uache chini hapo maoni yako, na pia nakuomba usubscribe katika channel ya Way of Success, na pia ushare kwa wenzako nao waweze kupata kujifunza hizi idea ambazo tunaweza kushare na wewe, kuonyeshana njia ambazo tunaweza tukafikia mafanikio. Maanake ukifanikiwa wewe sasa nimefanikiwa mimi. Kwa hiyo tunajaribu kushare njia tofauti tofauti ambazo huenda zitakusaidia wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Asante.